Oh, sasa nimesikia. Lakini we amini tu kwa Mungu, mambo itakuwa sawa tu, wewe usijali. Haya, sawa. Haya.
Pastor.
Amen, amen, amen.
Habari Pastor.
Oh, mzuri sana.
Uko mzuri?
Mzuri sana ndugu.
Pastor, ile mambo uliniombea. Pastor, ile mambo uliniombea.
Yes.
Inaendelea Inaendelea mzuri.
Inaendelea mzuri.
Nashukuru sana Pastor, uliniombea. Sasa nafikiria tu venye nitarudi kanisa.
Utukufu kwa Mungu.
Asante Pastor.
Kanisa kuja, si unajua mahali kanisa iko na mbona hata Sunday huku kuja?
Sunday unajua Pastor, mamangu alijifungua nikaenda kumsaidia.
Kazana kanisa, shetani asikuibe.
Pastor.
Yes.
Yes, Pastor.
Yes, ndugu.
Ngoja, ngoja Pastor, mimi sitaki salamu. In fact, Pastor, I'm going through a lot in my life. And venye nimekupata hivi, venye Moses alikutana na watu wa Israeli wakihangaika. So Pastor, me I'm going through a lot in my life. Na hii jambo imekuwa ikinisumbua too much, 2 days every time. So Pastor, nikuulize, wewe ni ndugu ya bibi yangu?
Ndugu ya bibi yako inamaanisha nini?
Hapana ama eh?
Jaribu kuelezea nikuelewe, ndugu ya bibi yako aje?
Wewe ni relative na bibi yangu?
Ah, tuko kikanisa, ni kondoo wangu.
Oh, ni kondoo wako.
Eh, ni kondoo.
Ni kondoo. So pastor, ni sheria gani ama ni kitabu kipi kinasema wanawake ama mwanadada abaki nyuma, mtaongea? 'Cause bibi yangu akikuja kanisani anatoka saa 12, saa 1, saa 2. Ni kitabu gani mnajifunza?
Na alikwambia anakuanga kanisani akichelewa ama anakuanga wapi?
Pastor anasema anatoka kanisani. Si wewe ndio Pastor Joel?
Eh, mimi ni Pastor Joel.
Good. Wewe ndio unabakingi na bibi yangu kwa kanisa kila Sunday. In fact, nishaomba sana nikutane na wewe. Hebu nieleze ni nini mnasemanga na bibi yangu?
Roho Mungu anaweza nena kitu kwa kanisa, so haistahili waambie mtu kwa umati wa watu, inafaa umueleze kwa ofisi kando.
Oh, so wewe unaambianga bibi yangu maneno kwa ofisi.
Eh, Roho Mungu akinena jambo naenda kumwelezea pale kando.
So wewe, Wewe na bibi yangu ndio roho inaongeleshanga tu wawili.
Si yeye peke yake, wa mama wengi wanabaki kwa kanisa, si yeye peke yake.
Pastor, I want to give you a warning. And this warning will not be just a warning. Bibi yangu akirudi tena kwa nyumba saa 2, saa 1, saa 12, you will explain for me good way.
Kijana, sasa wewe unaanza kutumika na shetani. Shetani ameanza kukutawala.
So, shetani.
Nilikueleza ukuje kanisani, hutaki kukuja. Shetani anaanza kukutumia. Mambo gani hayo umeanza kuleta kwa mtumishi wa Mungu?
Pastor.
Unataka kuharibu kanisa, Unataka kuvunja kanisa, eh?
Pastor, sikia. Pastor, nakuacha na hayo.
We kijana ni wa aina gani wewe?
Pastor, nakuacha na hayo. Bibi yangu tena akirudi late ati ametoka kanisani.
Na usijaribu kunisimamisha.